Ya fursa ambazo nimeziona kubwa zaidi ni swala la mazao. Wenzetu wanalima sana mahindi, kwa hiyo ni lazima tuangalie production yao ni kubwa kuliko ya kwetu kwa sababu ipi? Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili, pia tujue kwamba Zimbabwe wana vivutio vingi upande wa watalii. Kwa hiyo watalii wengi sana wanakwenda Zimbabwe. Kwa hiyo lazima tuone namna gani tunaweza kuunganisha watalii wanaofika Zimbabwe kuja moja kwa moja Zanzibar kwa ajili ya kuangalia maeneo yetu. Unajua uchumi wa bluu kwa mfano kule Zimbabwe hawana bahari kama sisi tulionayo sisi. Zanzibar mahoteli tulionayo sisi ni mazuri makubwa. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa upande wa utalii ni lazima niweke nguvu zaidi kuona ni namna gani watalii wanaofika Zimbabwe wasiishie Zimbabwe na kwenda South Africa. Wakitoka Zimbabwe waje moja kwa moja Tanzania ili tuweze kupata fedha za kigeni.
Sasa hivi tumeingia kwenye diplomasia ya uchumi na zaidi ndio sera yetu ya mambo ya nje. Kwa hiyo kwa kila balozi maneno yetu yanafanana kabisa kwamba tukaangalie fursa za kiuchumi zilizoko katika nchi ambazo mnakwenda. Sasa fursa za uchumi zinatofautiana na nchi yenyewe. Kwa hiyo kuna fursa ambazo sisi kama nchi tunaweza tukazipata kwa kupeleka kitu kule au kutoka kule kuja kwetu, na si lazima iwe bidhaa, inaweza ikawa ni huduma. Kwa hiyo yote hayo ni ya kuangalia. Kwa mfano nikizungumzia balozi wetu anayekwenda Holland, sisi hapa Zanzibar huduma kubwa tunaitoa ni ya utalii, na sasa hivi tunapata watalii wengi sana kutoka Eastern Europe na Europe yenyewe kwa maana pamoja na Marekani kwa kiasi kidogo. Ni vizuri sasa tukaangalia eneo hili la Scandinavian hili. Kwa hiyo bado fursa za kuongeza utalii zipo, tungependa tuweze kuitangaza zaidi Zanzibar katika maeneo hayo kwa ajili ya utalii, kwa sababu ndio sekta kuu, sekta mama ya uchumi wa Zanzibar.
Uholanzi ni wakulima wazuri sana, wanalima bidhaa nyingi sana, lakini pamoja na hayo tuna makampuni mengi sana ya Uholanzi ambayo yamewekeza nchini Tanzania katika kilimo kusini na kaskazini mwa Tanzania. Kaskazini mwa Tanzania hususan mikoa ya Arusha na Moshi kuna makampuni takribani 50 ya Uholanzi ambayo yamewekeza katika kuzalisha mbegu za matunda na mboga, lakini pia maua. Lakini pia tunasafirisha, makampuni hayo yanasafirisha maua kutoka Tanzania kwenda Uholanzi, na makampuni hayo yameajiri pia Watanzania wengi sana. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine. Kwa ajili hiyo tutajaribu kadri tunavyoweza na kuongeza ushirikiano kati ya Tanzania na Uholanzi katika masuala ya kilimo. Tanzania imekuwa ikipokea watalii wengi kutoka Uholanzi, lakini ni nia na madhumuni ya ubalozi wetu pale Uholanzi kuhakikisha kwamba tunakuza na kuongeza idadi ya watalii wanaokuja kutoka Uholanzi. Specifically kwa Zanzibar, katika visiwa vya Zanzibar, lakini pia hata bara katika mbuga zetu za wanyama zilizoko kaskazini mwa Tanzania.
La kwanza tukumbuke kwamba uhusiano wetu na Zambia ni wa kihistoria toka vita vya ukombozi kusini mwa bara la Afrika. Waasisi wa mataifa haya mawili, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Kenneth Kaunda wa Zambia, walikuwa pamoja sana kuhakikisha kwamba bara la Afrika, hasa nchi zilizo kusini mwa Afrika, zinakombolewa. Tukianza na Mozambique, tukija Zimbabwe, tukija Namibia, Afrika Kusini na Angola. Sasa baada ya nchi hizo kupata uhuru, sasa tunaangalia fursa za kibiashara. Na ndio maana sasa hivi tunazungumzia uchumi, diplomasia ya uchumi. Sasa fursa kubwa zilizopo nchini Zambia, utakumbuka kwamba kuna bomba la mafuta Tazama Pipeline ambalo linachukua mafuta toka bandari ya Dar es Salaam kwenda Zambia. Sasa hiyo naiona ni fursa kubwa ambayo mbele ya safari tunaweza tukaja na mradi mkubwa hata wa kuchakata mafuta badala ya kuagiza mafuta toka nje, sisi tukachakata wenyewe na kuziuzia katika hizi nchi mbili. La pili, kuna fursa ya usafirishaji kupitia reli ya Tazara. Kwa hili likitazamwa vizuri linaweza kuwa ni sinergy kubwa Ya kufanya biashara kubwa kati ya Tanzania na Zambia. Lakini la tatu, kuna swala la bidhaa ambazo tunazitoa Tanzania kuzipeleka Zambia, mazao ya chakula, mazao ya biashara. Sasa hivi kuna swala la soko la korosho. Nchi za SADC nyingi hazina zao la korosho. Kwa sisi hiyo inaweza kuwa ni fursa ya kuangalia Zambia na kuanza kuiuzia mazao ya biashara kama korosho na hivyo kuleta tija kwa taifa letu.